Sasa leo mimi nataka niingie shuleni tufundishane. Na nitaanza na kauli ya Mwalimu Nyerere. Wakati tunatafuta uhuru wa nchi yetu, Mwalimu Nyerere alisema hivi: tunataka kuwaondoa wakoloni wazungu, watu weupe, kwa sababu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, na nataka mnisikilize kwa makini. Wameshindwa kuondolea Watanzania maradhi na wameshindwa kuondolea Watanzania umasikini. Mambo mangapi? Hayo ndiyo mambo yaliyosababisha tuwaondoe wakoloni kwenye nchi hii. Hatukuwaondoa kwa sababu ya rangi ya ngozi zao. Tuliwaondoa kwa sababu wameshindwa kuondoa umaskini kwa watu wetu, wameshindwa kuondoa maradhi kwa watu wetu, na wameshindwa kuondoa ujinga kwa watu wetu. Miaka 63 iliyopita ndio kauli ya Mwalimu Nyerere ilivyosema hivyo. Baadaye Mwalimu akasema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu si tupo Tanzania? Tuko milioni 63. Wakati ule Mwalimu Nyerere anasema hivyo, Tanzania ilikuwa na watu milioni 8 peke yake. Mwalimu akasema tunahitaji watu. Cha pili akasema tunahitaji ardhi ili tuendelee. Tanzania tuna ardhi kubwa, kilomita za mraba 945,000. Yaani ukichukua Kenya zifikii ukubwa wa Tanzania. Mkoa wenu wa Iringa peke yake una kilomita za mraba 58,000. Nchi ya Israeli kama nchi ina kilomita za mraba 21,000. Kwa hiyo Iringa ni kubwa kuliko nchi ya Israeli. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba 48,000. Sisi tunaenda kuomba msaada kwenye nchi yenye kilomita za mraba 48,000, kwenye nchi yenye kilomita za mraba 945,000. Yaani mkoa wa Iringa ni mkubwa kuliko nchi ya Uholanzi, lakini tunaomba msaada pale. Mwalimu akasema tunahitaji ardhi. Akasema tunahitaji siasa safi, siasa isiyokuwa na rushwa, siasa isiyokuwa na kuoneana, siasa inayoruhusu wananchi wachague mtu anayemtaka. Kwa mwalimu akasema ili tuendelee tunahitaji siasa safi. Na cha mwisho mwalimu akasema ili tuendelee tunahitaji uongozi bora. Tunahitaji uongozi sio bora uongozi. Tunahitaji uongozi bora. Sasa niwaulize, nchi hii tuna ardhi hatuna? Tuna watu hatuna? Ni nini ambacho hakipo? Hatuna siasa safi na uongozi bora. Kwa hiyo nchi imeshindwa kuendelea. Ndio maana nchi hii ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima. Ziwa Victoria liko kwetu kule, la pili duniani. Nchi ya kwanza kwa kuwa na ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, ya pili duniani, Ziwa Tanganyika liko kwetu hapa. Nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika nzima, wa pili duniani, Mlima Kilimanjaro uko hapa Tanzania. Nchi yenye mbuga kubwa za kwanza duniani, Serengeti na Ngorongoro, iko kwenye maajabu 7 ya dunia. Yaani vitu ajabu alivyoumba Mungu 7 peke yake duniani, kimojawapo ni Ngorongoro, iko Tanzania. Ukichukua mbuga zetu Selous, Serengeti National Park, Mikumi, Sui Ruaha, ukiziunganisha pamoja ni kubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda na Burundi ukiziunganisha pamoja. Mbuga zetu peke yake. Hii nchi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ukianzia kule kwetu Tarime ni dhahabu. Ukienda Kahama ni dhahabu. Ukienda Geita ni dhahabu. Ukienda wilaya ya Mbogwe ni dhahabu. Ukienda Bukombe ni dhahabu. Ukienda Chunya ni dhahabu. Ukienda Singida ni dhahabu. Kila sehemu ni dhahabu. Leo ukiingia kwenye mtandao wako wa simu ukauliza bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, Gramu moja ya dhahabu ni shilingi 255,000. Sasa nikizungumza gramu moja mnaweza msinielewe. Gramu moja ni ukichukua ule wembe, si mnajua wembe wote, ukiuvunja katikati kale kamoja ndio gramu moja, shilingi 255,000. Na Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Tunazalisha matani na matani ya dhahabu. Ni nchi pekee yenye tanzanite duniani. Hakuna nchi nyingine yoyote yenye tanzanite. Ukienda kule Kagera kuna madini yanaitwa nickel na cobalt, madini yanayotumika kutengeneza injini za ndege na ndege yako Tanzania. Ukienda Seru unakutana na madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia. Kuna almasi pale Mwadui. Tuna makaa ya mawe. Tuna chuma pale Ludewa. Zamani mkoa wa Iringa, leo mkoa wa Njombe. Ludewa, Mchuchuma na Liganga. Ukisikia Mchuchuma ni mlima wa chuma pale Ludewa. Kuna chuma ambacho tunaweza kuchimba miaka 100. Mungu ameipendelea Tanzania. Tuna kila kitu, lakini watu wetu ni maskini. Kwa nini watu wetu ni maskini? Na wakumbusha tena, mwalimu alisema ili tuendelee, tunahitaji ardhi, tunahitaji watu, tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Tuko maskini kwa sababu nchi yetu haina siasa safi na uongozi bora. Leo nimekuja kwenu hapa Isimani. Nimekuja kwenu Migori. Watu wa Migori wanategemea uvuvi. Watu wa Migori wanategemea ufugaji. Na naambiwa hadi TRA ilikuja ikawekwa hapo kwa ajili ya kuchukua mapato kwenye uvuvi. Uongo kweli? Si waliweka kibanda chao hapo? Nasikia sasa hivi, si nimeambiwa kama wameondoka. Wapo bado, sio? Naambiwa na halmashauri walikuwa wanakuja hapa. Sasa mimi niwaulize ndugu zangu, Dr. Principal rahisi sana. Huwezi kuvuna usipopanda. Ili uvune si lazima upande? Au ngoja, nyie si wafugaji? Hivi ukiwa na ng'ombe pale nyumbani, usipomlisha unaweza kukamua? Sasa iko hivi. Leo watu wanasema samaki wamepungua. Dunia hii kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Dunia imebadilika. Watu wamekuwa wengi. Kuna mambo mengi yanatokea duniani, na kwa sababu binadamu Mungu alitupa akili. Hii gari haikuwepo mwanzo wa dunia. Hii gari ilitengenezwa na binadamu baada ya changamoto kumkabili, akaona anaweza kusafiri mwendo mrefu, akasema nitafanyaje niweze kusafiri? Akafikiria, akavumbua gari. Leo watu wanasafiria. Watu walipokuwa na kiu ya mawasiliano walitengeneza simu ili waweze kutafuta ndugu zao walioko mbali. Leo uko hapa unaongea na mtoto wako yuko Ulaya, anajua kinachoendelea. Na hivi tunavyozungumza watu wanatusikiliza dunia nzima kwa sababu teknolojia imeendelea. Leo dunia nyingine watu hawategemei kuvua samaki Mungu aliyoweka ziwani au kwenye mabwawa peke yake. Watu wana kitu kinaitwa caging. Na hapa twende taratibu mnielewe. Vizimba. Tunaelewana vizuri? Watu wanafanya nini? Wana vizimba. Vile vizimba vinajengwa kama maboksi hivi. Inajengwa tu kama boksi hivi, lakini boksi ambalo linawekewa nyavu zile ndogo, vinyavu vidogo vidogo. Alafu kuna kadude kama linguo hili ambalo lina vitundu vidogo vidogo ambavyo lakini vinaruhusu maji yanapita. Lile linguo linatandikwa mle kwenye lile, unajenga kama likichumba hivi, lakini chumba cha nyavu. Alafu lile linguo linatandikwa mle, yanaingizwa kwenye maji, huku wanafunga boya, huku wanafunga boya, huku wanafunga boya, wanaenda wanalidumbukiza kwenye maji, linaelea juu. Hapa wanapafunika na nyavu, wanachukua vifaranga vya samaki wanaweka mle, alafu unakuwa unalisha vifaranga vyako. Kwa hiyo wewe kijana hapa unakuwa na keji yako, Unaweka vifaranga 10,000 vya samaki, unalisha, unajua mimi baada ya miezi 6 nitavuna vifaranga 10,000 vya samaki na kila kifaranga nitakiuza shilingi 5,000. Na hiyo sasa ndio kazi ya serikali, ndio kazi ya uongozi. Na serikali ingekuja hapa iwape vijana mitaji, iwape training, iwape vifaranga vya samaki, muanze kufuga, alafu sasa mkienda kuuza ikichukua kodi, hapo imewekeza, inakamua ilipolisha. Si kama mnaelewa? Nirudie ili muelewe vizuri. Yaani huwezi kwenda kukamua ambapo hujalisha. Sasa wa TRA wanaoleta matumbo hapa wanataka ushuru. Wanataka ushuru wa nini? Wewe mtumbwi wako, uongo kweli? Uingie mle kwenye maji peke yako. Mamba akikushughulikia peke yako. Nyavu umenunua mwenyewe. Ukitoa samaki wanataka ushuru. Wanataka ushuru, wamekusaidia nini wewe katika hayo yote uliyofanya? Hivi Migori mnanielewa? Hivi mnanielewa vizuri? Tuna serikali ya hovyo. Tuna watu madarakani ambao fikra zao sio kuendeleza watu wetu. Fikra zao ni kupora kile kidogo mlicho nacho. Fikra zao ni kutumia nguvu zenu kuwanyonya. Hata hiyo mitumbwi mnayoenda nayo majini, kuna mitumbwi hapa, si ndio? Inatumia vinjini, si ndio? Kasia tu. Hata kama wapo wale wanaoingia ziwani na mitumbwi ya nini? Ya injini. Si wananunua mafuta? Serikali inachukua kodi kwenye mtumbwi, inachukua kodi kwenye mafuta. Hata hiyo ya kwenu ya kasia, hivi hawaichaji kweli? Shilingi 30,000, sio? Na Dr. Slaa, kwa wale msiojua, Dr. Slaa alipokuwa mbunge na akashika halmashauri ya Karatu, ndio ilikuwa halmashauri ya kwanza Tanzania kuondoa kitu kinaitwa kodi ya kichwa. Kwa sababu aliwauliza watu wanawezaje kulipa kodi ya kichwa? Yaani wewe kwa kuwa Tanzania tu unalipishwa kodi. Akafuta huo ujinga. Sisi tukishinda hii halmashauri, jambo la kwanza ni kufuta hizo kodi za mitumbwi mara moja. Kwa sababu hebu niambie, halmashauri inakusanya kwako kwenye mtumbwi wako kwa sababu gani? Ubao wa kwako, sio? Lile likasia la kupigia hivi, a very crude way. Yaani hiyo aina hiyo ya uvuvi walifanya wakina Musa kwenye Biblia na kina Yesu, unaona anaendeshwa na mtumbwi wa hivi. Dunia haiko huko tena. Lakini watu wetu kwa sababu hawajaendelezwa bado wanatumia a very crude way ya kufanya kazi, na serikali inachukua kodi hapo. Siasa safi, uongozi bora. Siasa safi, uongozi bora. Hatuwezi kuendelea kama hatuna siasa safi na uongozi bora. Uongozi uliopo ni uongozi wa kinyonyaji. Haya, sasa tuseme basi wamekusanya hizo kodi, tukubaliane basi kwamba mmelipa, hata kujitahidi hivyo mmelipa. Sasa hizo kodi zinaenda wapi? Mnalipa ili wafanyie nini? Mnalipa kodi. Kazi ya kodi, kwanza ukisoma logic ya kodi, kodi kazi yake sio kulipana mishahara. Kodi, wewe unalipa kodi ili ufanyiwe maendeleo, development. Taxes for development. Kodi ni kwa ajili ya maendeleo. Ujengewe shule nzuri, ujengewe hospitali nzuri, utakapougua utibiwe, ujengewe barabara nzuri ya mazao yako na wewe mwenyewe, upewe insurance. Ndio maana tunalipa kodi. Sasa leo mtu unaenda huko kwenye maji, unakuepana na mamba, wengine wanauawa na viboko, alafu inachukuliwa shilingi 30,000 yako, inalipwa kodi kwenye serikali. Hiyo kodi baadaye itumiwe vizuri. Baada ya mwaka CAG anakuja na ripoti kama hii, anasema kwamba kulikuwa na matumizi ya bilioni 327 yasiyokuwa na tija. Yaani kwamba mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali amekagua jinsi serikali ilivyotumia hela zenu, ambazo nyie mmehangaika, umelima vitunguu, umeenda ziwani kutafuta huko, wengine wameuawa na mamba. Serikali chini ya Rais Samia imefanya matumizi ya bilioni 327 yasiyokuwa na tija. Na sasa mimi nikisema bilioni, si kama mnanielewa, kwa sababu kuna watu hapa ukimwambia milioni haelewi, bilioni haelewi, trilioni haelewi, laki haelewi. Lakini laki wengi tunaelewa, si ndio? Laki ni zile shilingi 10,000 10,000 zikiwa 10 ndio laki, sawa sawa. Sasa bilioni moja ukichukua laki moja moja ukizihesabu zikiwa 10 inakuwa ngapi? Milioni, sio? Ukihesabu milioni 1, 2, 3 zikawa 10, ukajumlisha ziwe 10, 20, 30 ziwe 100. Ukihesabu milioni 100 100, 100, 200, 300, 400, 500, 1000 ndio bilioni moja. Yaani bilioni moja ni milioni 1000. Mnanielewa vizuri? Sasa wametumia bilioni 327 kwa matumizi yasiyokuwa na tija. Fedha zenu. Shida tulionayo ni ukosekanifu wa uongozi bora na siasa safi. Dunia hii kuna kanchi kanaitwa Botswana. Kako hapo chini Afrika Kusini, na nyingine inaitwa Namibia. Botswana ni jangwa, sehemu kubwa ya nchi ile ni jangwa. Lakini Botswana wanafahamika kwa kiasi kikubwa sana kwa kusafirisha nyama za ng'ombe duniani. Serikali zinazojitambua. Kuna kitu tunaita breeding, kubadilisha mbegu. Yaani kwa mfano wale kuku wa zamani wale, wa kizamani wale wanatoa kayai kadogo, si ndio? Wale wa kienyeji kabisa. Sasa leo makuku wametengeneza kuku wa kisasa anaitwa nini? Chotara. Si ndio? Mnafahamu hiyo? Yaani chotara ni mchanganyiko wa kuku wa kienyeji yule wa zamani na wa kisasa kidogo. Yeye anakuwa mkubwa sasa. Tunaelewana vizuri? Sasa hata ng'ombe watu wanabadilika. Wale ng'ombe wa kienyeji, mimi babangu alikuwa mfugaji. Babangu alikuwa na ng'ombe Sosopi. Nyewe mnasema mna ng'ombe. Mimi babangu alikuwa na ng'ombe 1200. Hawa wa kienyeji hawa. 1200. Mimi nimechunga sana mapolini. Kwa hiyo ng'ombe wale wa kienyeji baadaye watu wanabadilisha. Kuna breed inaitwa Borani. Borani huyo ni mkubwa kidogo. Si mnamfahamu? Wangapi mnafahamu Borani hapa? Mbona Wamasai tu ndio wananyanyua? Sasa kwenye Borani kuna mkubwa zaidi. Kuna ng'ombe anaitwa Brahimani. Sasa hivi ving'ombe vya kawaida akiwa mkubwa sana atakuwa na kilo 100 au 120. Huyo ni mkubwa mno. Au Borani anaweza kufika 200 au 300. Lakini Brahimani ng'ombe mmoja. Sasa kama tungekuwa na serikali inayojali watu, kwa mfano ili eneo la Ismani na maeneo mengi hapa wanakaa wafugaji. Na bahati nzuri nyie watu wote wengi wenu hapa mna maeneo eka 2 eka 3, uongo kweli? Nayo humu kwenye mapori, si ndio? Tena ya kujikatia mwenyewe, si ndio? Na wapa mifano miwili. Kutoka hapa mpaka Iringa mjini ambapo kipo kiwanda kikubwa cha maziwa cha Asas ni kilomita 90 na kitu au 100. Yule Asas ananunua maziwa kwa ajili ya kuyapaki na kuprocess, anauza mengine hapa na mengine labda anasafirisha nje ya nchi. Mimi amewahi kuniambia anahitaji maziwa lita 50,000 kila siku, lakini anafuata maziwa mpaka Kituro kilomita 400 500. Anafuata maziwa mengine mpaka kule Kiera kwa sababu hakuna maziwa. Sasa serikali kwa mfano ya Rwanda ilitaka watu wake wote kuwaondoa kwenye nyumba za majani, kwamba kufikia mwaka fulani hatutaki mtu yoyote aishi kwenye nyumba ya majani. Serikali inataka kumupgrade aende kwenye nyumba ya simenti na ya bati. Walifanya nini? Kuchukua hela ugawie kila mtu ni kazi ngumu, huwezi. Walichofanya, Wanachukua familia moja moja, wanaipa ng'ombe wawili wa maziwa. Na kule kijijini wanaleta wale veterinaries, wanawaletea malisho, wanawaletea kila kitu. Yule ng'ombe anakuwa tayari ana mimba. Serikali inakuambia wewe labda familia ya Sosopi tunakupa ng'ombe wawili hawa, na sehemu ya kuuza maziwa ni kwenye cooperative union hii hapa. Wanajenga zile tulikuwa tunaita nini? Cooperative union tunahitaji ushirika. Sehemu ya kuuza ni hapo kwenye ushirika. Kwa hiyo wanakupa ng'ombe wawili. Wale ng'ombe kila mmoja anazalisha lita 25 ya maziwa. Kwa hiyo unapata shilingi 50,000 kila siku, kwa sababu unapata lita 50. Unapeleka pale unapata shilingi 50,000. Kwa mwezi ni milioni 1.5. Yule ndama akisha kuwa mkubwa anachukuliwa, unaachiwa ng'ombe. Wale ndama wanachukuliwa, inapewa familia ya Juma. Familia ya Juma nayo unaambiwa akishazaa huyu atachukua fulani, akishazaa atachukua fulani. Kwa hiyo wale ng'ombe leo Rwanda inasafirisha maziwa mpaka ya powder duniani. Sisi wa Tanzania wenye ardhi kubwa, Rwanda ni ndogo, ina kilomita za mraba 22,000. Yaani mkoa wenu wa Iringa ni mkubwa kuliko Rwanda. Leo Rwanda inasafirisha maziwa duniani. Sisi wa Tanzania na nchi lote hili tumeagiza maziwa kutoka nje ya nchi mwaka jana ya bilioni 31.5. Na watu wetu ni maskini, hawana ajira. Uongozi bora, uongozi bora. Tatizo ni uongozi bora na siasa safi. Watu wenye mawazo na wenye akili, tukitaka tushinde nchi hii, wanatumia polisi kuiba uchaguzi. Matokeo yake ni kuwafanya nyie muwe maskini. Hebu fikiria hapa, kila familia ingekuwa imepewa ng'ombe wawili wawili. Asasi ananunua maziwa kwako, anaambiwa lazima ununue maziwa. Na sisi tunazuia maziwa ya nje hayaingii kwenye nchi yetu, tunataka tutumie maziwa ya ndani kwetu tu hapa, na mengine tusafirishe kwenye nchi ambazo hazifugi ng'ombe. Hebu fikiria watu, kama unapata 50,000 wewe, milioni 1.5 kwa mwezi, ni watu wangapi msingekuwa mmejenga hapa? Sio kama mnaelewa. Si wote mngekuwa mmejenga? Haya. Leo nyie ni wafugaji. Serikali ingewaletea proper breed, mbegu bora ya ng'ombe, na ikaweka hapa kiwanda cha kuchinja ng'ombe na kupaki nyama kusafirisha nje ya nchi hapa Isimani. Kikaweka kiwanda cha ngozi hapa. Ngozi ndio zinatengeneza viatu hivi. Hivi ni viatu vya ngozi. Kwa hiyo ngozi ichakatwe hapa, itengeneze viatu, itengeneze mikanda, itengeneze mikoba, itengeneze viti vya magari, ngozi. Sasa kumbe ng'ombe, kwenye ng'ombe hakuna tunachotupa. Ng'ombe akichinjwa hakuna kinachopotea. Kwanza hata kabla hajachinjwa, hata kinyesi cha ng'ombe kile samadi ni pesa. Si Wachina wanafuata mpaka hapa saizi? Na wengine wanaleta maroli hapa, wanachukua hiyo mbolea wanapeleka kwenye kupandia nini huko, si ndio? Kwa hiyo kuanzia kinyesi cha ng'ombe ni pesa. Ukija kwenye pembe, pembe ndio zinatumika kutengeneza vifungo hivi. Sijui kama hata mlikuwa mnajua. Kila nguo uliyovaa kifungo chake ni pembe ya ng'ombe. Tunaelewana vizuri? Ngozi inatumika kutengeneza nini? Yale mamifupa ng'ombe akishachinjwa yanachomwa, yanatengeneza mbolea. Kwa hiyo tungekuwa na viwanda vya mbolea hapa, tungekuwa na viwanda vya kutengeneza ngozi, tungekuwa na viwanda vya ng'ombe, na wengine wangefuga. Leo nani angekuwa hana kazi hapa Isimani? Nani angekuwa anaenda kusubiri mpira wa Simba na Yanga abeti wakati angekuwa kwenye kiwanda anafanya kazi? Hivi mnanielewa? Hivi mnanielewa? Watu wetu wako maskini kwa sababu ya ukosefu wa nini? Ukosefu wa nini? Siasa safi na uongozi bora. Watu wetu wako maskini kwa sababu ya nini? Usisahau hilo. Haya, leo unaenda kule kwetu Tarime, Wachina ndio wako kwenye migodi.
Unakuta Mchina mmoja amekuja, amewekeza kwenye mgodi, anasimamia vijana wa Kitanzania ndio wanachimba pale. Akizalisha hiyo dhahabu anaenda kuuza kwao na kujenga kwao. Sio Wachina wanaoingia kwenye mashimo, wanaoingia ni sisi weusi. Kwa maana hiyo, watu wetu wakipewa ujuzi, wakapewa na vifaa, watachimba hii dhahabu wenyewe. Unaelewa maana yake ni nini? Huyu kijana wa Kitanzania akichimba hii dhahabu akauza, kama mgodi ni wa kwake, hataenda kujenga China, atajenga Tanzania. Akijenga nyumba ataajiri fundi Mtanzania. Yule fundi akipata pesa atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Yule mama akipata pesa atamwagiza bodaboda mletee mboga nyingine. Yule bodaboda atanunua mafuta kwenye mtu anayeuza mafuta. Yule mtu ataajiri mlinzi. Yule mlinzi atapata pesa, atanunua kitanda. Fundi naye wa kitanda atapata pesa. Pesa itazunguka kwa Watanzania. Leo pesa yote hiyo inatolewa hapa inaenda kujenga China. Watu wa Isimani, mnanielewa? Na nyie mna mbunge amekaa miaka 100 bungeni, anaitwa Vangimembe. Akili, akili, akili GB moja. Hawezi kuelewa mambo ambayo nazungumza hapa. Haya ni mambo makubwa yanahitaji akili ya mtu anayeipenda nchi hii.